DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO wapania kuimarisha utengenezaji silaha Ukraine. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel asema hana majuto kuhusu utawala wake katika kitabu chake kipya Freedom. Na Angola yasema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zapiga hatua katika mchakato wa amani. Habari kamili. Berlin. Mawaziri wa ulinzi kutoka Ujerumani, Ufaransa, Poland, Italia na Uingereza wamekutana mjini Berlin kujadili hatua za kuimarisha usalama na ulinzi barani Ulaya. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema Ujerumani na nchi nyingine wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO wanapanga kuimarisha utengenezaji wa silaha ndani ya Ukraine kujibu hatua za Urusi katika vita hivyo. Pistorius aidha amesema utengenezaji na manunuzi ya droni zinazoendeshwa kutumia akili mnemba ni jambo la kipaumbele pamoja na ushirikiano mzuri zaidi kusaidia utengenezaji wa silaha. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu amesema Ufaransa itapeleka mfumo wa ulinzi wa anga wa Mistral dhidi ya makombora ya masafa mafupi nchini Ukraine katika wiki zijazo. Kiev. Meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko amesema mji huo mkuu wa Ukraine umekabiliwa na shinikizo la mashambulizi ya droni usiku wa kuamkia leo. Watu walioshuhudia wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wamesikia mfululizo wa milipuko katika kile kilichosikika kama mifumo ya ulinzi wa anga ikiwa kazini. Mji wa Kiev, eneo la viunga vyake na eneo kubwa la himaya ya Ukraine yamekuwa chini ya tahadhari ya kushambuliwa kutokea angani. Ving'ora vya kuwatahadharisha watu kuhusu mashambulizi ya kutokea angani vilianza kusikika tangu saa 1 usiku hapo jana. Berlin. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel ameitetea miaka 16 ya utawala wake katika kitabu chake kwa jina Freedom, yaani uhuru, kilichotolewa katika lugha 30 leo Jumanne. Tangu alipoondoka madarakani, Merkel amekuwa akituhumiwa kwa kuwa na msimamo mwepesi kuhusu Urusi, akiiwacha Ujerumani ikiwa tegemezi kwa gesi ya bei nafuu ya Urusi na kuchochea machafuko na kuimarika kwa siasa za kizalendo za mrengo mkali wa kulia kwa sera yake ya uhamiaji ya milango wazi. Kitabu chake kimetolewa huku vita nchini Ukraine na Mashariki ya Kati vikiendelea na Donald Trump akitarajiwa kuapishwa Januari mwakani kurejea Ikulu na Ujerumani ikikabiliwa na uchaguzi wa mapema baada ya muungano unaotawala kusambaratika mwezi huu. Merkel mwenye umri wa miaka 70 amesema hana majuto na anakataa lawama kwa machafuko yoyote ya sasa katika kitabu chake cha kurasa 763 alichokiandika kwa ushirikiano na mshauri wake wa muda mrefu Beate Baumann. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Luanda. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimesaini waraka muhimu kuimarisha mchakato wa kutafuta amani katika eneo linalokabiliwa na machafuko la mashariki mwa Kongo. Hayo yamesemwa jana Jumatatu na Angola ambayo inasimamia mchakato huo. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Angola imesema mawaziri wa mambo ya nje wa Kongo na Rwanda waliridhia waraka wa dhana ya uendeshaji, chombo muhimu kinachopaswa kuweka masharti ambayo kwayo wanajeshi wa Rwanda wataondoka kutoka ardhi ya Kongo. Hata hivyo, taarifa hiyo ya serikali ya Angola haikutoa maelezo yoyote kuhusiana na taratibu zitakazopitishwa. Rasimu ya awali ya mpango huo ya mwezi Agosti inaainisha kuhusu kuvunjiliwa mbali kwa kundi la waasi lililoasisiwa na viongozi wa zamani wa jamii ya Wahutu waliohusika na mauaji ya halaiki ya Rwanda ya mwaka 1994 kama sharti muhimu la Rwanda kuwaondoa wanajeshi wake. Geneva.
Waangalizi wa kimataifa wamesema hivi leo kwamba mizozo, machafuko na majanga kote barani Afrika yameiongeza mara tatu idadi ya watu waliolazimika kuyahama makazi yao barani humo katika kipindi cha miaka 15 iliyopita. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika linalofuatilia mienendo ya watu kulazimika kuyahama makazi yao ndani ya nchi zao IDMC, kufikia mwisho wa mwaka uliopita bara la Afrika lilikuwa na watu milioni 35 wanaoishi nje ya makazi yao katika nchi zao. Mkuu wa shirika hilo Alexandra Bilak amesema idadi hiyo ni karibu nusu ya idadi jumla ya watu waliolazimika kuyahama makazi yao ulimwenguni kote. Ripoti hiyo imebainisha kuwa mafuriko yalisababisha zaidi ya asilimia 75 ya ukimbiaji na uhamaji huo, huku ukame ukiwasukuma wengine asilimia 11 kuyahama makazi yao. Umoja wa Mataifa, New York. Shirika linaloshughulikia masuala ya uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limesema zaidi ya watu 40,000 wameyakimbia makazi yao katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, katika kipindi cha siku kama 10 hivi mwezi huu, huku mji huo ukikabiliwa na ongezeko la machafuko na uhalifu unaofanywa na magenge. Shirika hilo limeieleza hali hiyo kama wimbi baya kabisa la watu kulazimika kuyakimbia makazi yao kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka miwili, huku jumla ya watu 40,965 mjini Port-au-Prince wakiishi mbali na nyumba zao kati ya Novemba 11 na 20, wengine kwa mara ya pili au mara ya tatu. Mkuu wa shirika la IOM nchini Haiti, Gregor Goodstein, amesema wimbi hili halikutarajiwa tangu walipoanza kushughulikia migogoro ya kibinadamu mnamo mwaka 2022. Na hatimaye Berlin. Uchunguzi unaendelea baada ya ndege ya mizigo ya kampuni ya DHL iliyokuwa ikisafiri kutokea Ujerumani kuelekea Lithuania kuanguka jana Jumatatu na kuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine watatu. Mkuu wa huduma za uokoaji na zima moto wa Lithuania, Renatas Poela, amesema ndege hiyo ambayo ilianza safari yake kutoka mji wa Leipzig mashariki mwa Ujerumani ilianguka kilomita chache mashariki kutoka uwanja wa ndege wa Vilnius na kuteleza kwa mita kadhaa. Mabaki yake yaligonga jengo la makazi na kusababisha moto. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.